Bwana na kila kitu viko ndani yao. Kwa hiyo wao japo kama wako katika mwili, jamani, they are not of this place. Ni raia wa wapi? Kwa sababu wanaongea na Mungu uso kwa, wanaona uwepo wake uso kwa Mungu, anajifunua kwao uso kwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika hapo, 80% ya matatizo yetu yameondoka. Kwa nini? Kwa sababu huyo Mungu tunayekutana naye uso kwa uso, maarifa yote yako kwake. Ina maana anatatua matatizo yote, hekima yote iko kwake, uweza wote uko kwake, miujiza yote iko kwake, kila jambo jema liko kwake. Unakutana naye uso kwa uso. What is your problem then? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama mtu huwa na shida labda sio ya 200,000, milioni 10, sio ngapi, alafu naambiwa yani muda mfupi dakika 5 hivi utakutana na Bill Gates yule tajiri wa dunia. Shida zako zitakuwa zimeisha. Yaani mpaka unajiona kama vile yani unapaa. Maana unakutana na bilionea wa dunia ambaye yani kukupa bilioni 30 sio issue. Wewe ulikuwa si kodi ya nyumba 120,000. Shida zako zinakuwa zimeisha kabla hujamuona. Sasa this God is more than hundreds of Bill Gates. This God is so rich. Ni Mungu ambaye ni mpaji, anatoa vyote. Yaani usifikirie kwamba kuna watu wengine wanaamini anapataga shida, mtu mwingine akibarikiwa watu wengine wanapata wivu. Yaani kwa Mungu, yani kuna limited supply. Sio kwamba huyu akipata nyumba wewe utakosa nyumba, au yule akipata pesa wewe utakosa pesa. Nothing like that. Kila mtu atapata. Viko vingi mno.